Leo tumekuja Mlowo hapa mkoa wa Songwe kwa maana ya timu ya Sibuka FM au Sibuka Media kuja kukabidhi zawadi za washindi wa Sibuka Lotto Selema kwa elfu ambao wametoka sehemu mbalimbali kutoka mkoa wa Songwe, kwa maana sehemu ya kukutania tumeamua iwe Mlowo. Wanakabidhiwa zawadi zao baada ya kushinda bahati nasibu ya Sibuka Lotto iliyofanyika wiki iliyopita. Ndugu zetu hawa wanatoka kutoka Tunduma, kutoka Vwawa, kutoka Kamsamba ambao leo wanakabidhiwa zawadi zao kati ya washindi sita wa mikoa ya Mbeya na Songwe, na tumepata washindi wanne kutoka mkoa wa Songwe ambapo kuna mmoja anajipatia mpira wa miguu, wawili wanajipatia redio kubwa mbili na mmoja wapo amejipatia baiskeli. Kwa hiyo leo Sibuka team ndio imekuja kukabidhi zawadi zao, na kwa maana hiyo zawadi hizi zinatokana na bahati nasibu ambayo ni mchezo wa bahati nasibu ambao unaendeshwa na Sibuka Media. Kauli mbiu ya siku ya Sibuka Lotto ni Selema kwa elfu. Kwa mtu anacheza bahati nasibu kwa elfu alafu anapata zawadi mbalimbali. Na katika zawadi ambazo ni nyingi sana zinatolewa ni pamoja kwa kila wiki ambapo imeanza tarehe 21 mwezi wa 9 ambayo itaisha tarehe 9 mwezi wa 12. Zawadi zinatolewa kila wiki ni pamoja na vitu kama bodaboda, zawadi kama bodaboda, baiskeli, redio seti 5, mipira ya miguu mitano ya viwango vya kimataifa ambayo mingine mmoja wapo leo tumetoa, lakini kutakuwa na draw ya mwisho ambayo ni tarehe 9 mwezi wa 12. Zawadi zitakazotolewa ni trekta aina ya John Deere moja, bodaboda 50, pampu za kupuliza dawa shambani 100, redio kubwa 50, baiskeli 50 na mipira ya miguu 50. Kwa taarifa ndugu wasikilizaji ni kwamba au watazamaji ni kwamba Sibuka Lotto au Selema kwa elfu ambao ndio kauli mbiu yao wameamua kufanya hili jambo kwa ajili ya kuwanufaisha wakulima, wajasiriamali pamoja na vijana, na ndio maana zawadi za aina mbalimbali zinatolewa zikigusa makundi hayo makubwa. Kwa hiyo leo tumekabidhi zawadi mipira miwili kwa Zakayo Mwasomola kutoka Kamsamba mkoa wa Songwe na kwa Hemedi Komba kutoka Igawa Mbarali, naye atakabidhiwa baadaye mchana huu kwa sababu timu ya Sibuka Media inaondoka kutoka Songwe mkoa wa Songwe kuelekea mkoa wa Mbeya kwa maana ya Igawa na Rujewa kwenda kukabidhi zawadi za mipira pamoja na baiskeli pia, ambako kuna mshindi Hemedi Komba kule Igawa. Lakini pia imekabidhiwa redio mbili, seti mbili za redio ambazo zimekabidhiwa kwa Musa Mboto ambaye ni kutoka Tunduma mkoa wa Songwe na Job Kabinji kutoka Vwawa mkoa wa Songwe. Na zawadi nyingine iliyotolewa hapa Mlowo kwa maana ya mkoa wa Songwe ni baiskeli kwa ndugu Daniel Mwanisenga ambaye alishinda bahati nasibu ya wiki iliyopita anayetoka Kamsamba mkoa wa Songwe. Kwa hiyo limekuwa tukio kubwa na la kihistoria kutoka Sibuka Media kwa maana ya kuendesha hii Sibuka Lotto Selema kwa elfu. Lakini baadaye pia tutakabidhi zawadi ya baiskeli kwa Edward Kiswaga ambaye yuko Rujewa Mbarali mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo timu ya Sibuka Media haina zaidi ya kukabidhi, inawatakia wachezaji wote wa bahati nasibu hii waendelee, na kwa maana hata hawa waliopata zawadi leo wataendelea kucheza kwa ajili ya kupata zawadi zingine kila wiki kama wana bahati, au mpaka kuja kupata zawadi kubwa siku ya mwisho ambayo ni tarehe 9 mwezi wa 12. Na zawadi zitakazotolewa siku ya mwisho ni trekta aina ya John Deere kubwa moja, alafu kutakuwa na bodaboda 50, kutakuwa na pampu za kupuliza dawa shambani 100, kutakuwa na redio kubwa 50, kutakuwa na baiskeli 50, mipira ya miguu 50 siku ya mwisho ya tarehe 9 mwezi wa 12. Lakini bado wananchi wote wa mkoa wa Songwe na mikoa mingine yote waendelee kucheza Sibuka Lotto Selema kwa elfu kwa maana kujipatia zawadi za kila wiki kama walivyojipatia wenzetu wakina Daniel Mwanisenga, wakina Musa na wakina Job. Hii ni imekuwa ni ushahidi kwamba Sibuka Media ni wa kweli, na watu walikuwa na wasiwasi kwamba labda zawadi hazitafika, lakini mtandao wa Sibuka ni mkubwa nchi nzima ambapo wanahakikisha wanatekeleza ahadi kama ilivyotolewa.
Kwa jina mimi naitwa Daniel M. Mwanisenga, natoka Kamsamba, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe. Baada ya kusikia taarifa mbalimbali kupitia redio, kwa kweli nilifarijika, nikaona kwamba nijaribu. Sijacheza muda mrefu, imechukua kama wiki mbili tu nimepata baskeli. Wito kwa wenzangu na wanaosikia na wanaoangalia, jaribuni bahati zenu. Unaweza kupata bahati bibi, badala kupata baskeli wewe ukapata trekta. Kwa hiyo hiyo trekta wanacheza mchezo mwezi wa 12, lakini sitaacha kucheza kwa sababu nimeona manufaa yake, na hii baskeli itanisaidia hata kwenda shambani. Asanteni sana Sibuka, muendelee namna hii.
Kwa majina naitwa Eward Martin Kiswaga. Nimeanza kucheza huu mchezo toka tarehe 22 mwezi wa 10, mwezi wa 9. Nimecheza kama siku moja, nimekaa kama siku ngapi hivi nikawa napigiwa simu kana kwamba uliwahi jaribu kucheza mchezo wa Sibuka? Nikasema ndio. Akasema nimejishindia basikeli. Nikasema nashukuru, hongera sana. Basi ikawa ndio hivyo. Nilipokea kwa furaha kwa sababu kitendo cha kucheza mchezo afu napata mafanikio nilipokea kwa furaha sana.
Unaambiaje wenzio ambao hawaamini kama kuna
Nawaambia jamaa zangu kana kwamba huu mchezo ni wa ukweli, sio kana kwamba watu wanafikiriaga kana kwamba mchezo kana kwamba watu wanapeana wao wenyewe kwa wenyewe. Mimi hao watu siwafahamu, kama ndio tunafahamiana leo, na sikutegemea kitu kama hichi. Kwa kweli huu mchezo ni wa uhakika, ni wa ukweli.
Job Jackson Kabinji, natokea wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe, pale Vwawa. Kwa kweli Sibuka nimeanza kucheza mwezi wa 9 na tutacheza kwa shilingi 1000, lakini nashauri waendelee kucheza na wenzangu hata katika wilaya zingine na mikoa mingine, maana tulikuwa tukicheza michezo mingi ambayo ilikuwa kama ni ubabaishaji, lakini Sibuka ni wa kweli daima, wanafika mpaka kwa wahusika, mpaka kwa walengwa, na tutaendelea kucheza na sasa tunacheza ili ile draw tarehe 9 mwezi wa 12 angalau tuibuke hata na trekta, kwa sababu sisi huku ni wakulima tunategemea kilimo cha mazao ya biashara, mazao ya chakula. Lakini pia nishauri Sibuka waongeze zawadi zingine zaidi, ili hata wanyonge nao waweze kupata zaidi kama tunavyopata wanyonge sisi.
Naitwa Musa Manjoli Mboto. Mimi ni mdau wa Sibuka. Nashukuru sana kufanikiwa kupata zawadi ya sabufa ambayo sikutegemea kama tutapata zawadi hii, kwa sababu michezo mingi nacheza sijawahi kufanikiwa, lakini Sibuka nimefanikiwa, nimeshapata zawadi hii na nimeipokea kwa roho moja, na nitaendelea kucheza mchezo wa Sibuka. Na washauri wananchi wa Songwe na mikoa mingine tucheze Sibuka. Mtu unatoa hela unaenda kwenye vibanda ya mpira shilingi 1000 unapata nini? Hapa nimecheza Sibuka nimepata redio kubwa kwa shilingi 1000. Kwa na washauri wananchi wa Songwe na mikoa mingine waendelee kucheza mchezo huu wa Sibuka.
Kwa jina naitwa Ahmed Jafari Komba. Mchezo huu nilianza kucheza Ijumaa wiki iliyopita Ijumaa. Nimecheza kama saa 3 za usiku hivi. Nilicheza tiketi 4. Jumamosi draw ilivyochezeshwa nimelala usiku kama saa 3:30 hivi nikapigiwa simu. Ikaja sauti ya kike. Kaka unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Ahmed Komba. Akaniambia umejishindia nini mpira? Bali nilifurahi sana. Kwa mpira nakabidhi vijana wa timu ya Igawa. Na hapa zawadi yao mpira huo. Lengo ili waendeleze nani soka kijijini kwetu hapa.
Kwa jina naitwa Ken Idi Shabani, ni mmoja ya mchezaji katika timu ya mpira inaitwa Igomelo Shooting. Timu yetu ina malengo mengi sana. Hasa hasa ni kushiriki katika ligi daraja la kwanza. Hapo nyuma tumeshiriki ligi daraja la tatu, tuliweza kutolewa katika hatua ya nusu fainali na timu moja inaitwa Ubaruku Stars. Vile vile tunapenda kushukuru sana katika ushindi wa huyu ndugu yetu kuweza kushinda na kupewa zawadi ya mpira. Tunaona kabisa vijana wameona, na itakuwa ni changamoto kubwa kwa vijana kushiriki katika mchezo huu na kuweza kujishindia zawadi nyingine nono tofauti na huu mpira.